Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV bana, tupo na mtunzi ambaye Tawassan bin Jalala imekwenda kuwakilisha kwa kasida bora kabisa ambayo inaitwa Kiyama. Kwa nini Kiyama? Tunazungumza na mwalimu ambaye yeye amehusika zaidi na utunzi. Salamu alaikum mwalimu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema kabisa.
Alhamdulillah.
Mwalimu, kwa nini Kiyama? Kwa nini utunzi ukawa Kiyama ikiwa kuna vitu mbalimbali ambavyo vya kuweza kuzungumzia?
Naam, kwa nini Kiyama? Ni kwa sababu tumekuja duniani, tunaishi, tunafanya fantashiro nyingi, lakini ili tupate yale ambayo Mwenyezi Mungu amesema kwamba tuje tufanye mema, baada ya hapo kuna malipo. Kwa hiyo maana ili twende peponi ama motoni, basi lazima kwanza kisimama kiyama kisimame. Baada ya kusimama, maana yake kiyama kina majina mengi, siku ya hesabu, siku ya hukumu, muona bwana. Kwa hiyo ina maana baada ya kiyama kusimama, basi ndio sasa wapo ambao watafaulu, watahesabiwa, hawa watafaa kwenda peponi, wengine ambao hawatafaa kwenda peponi basi watakwenda motoni.
Mwalimu, watu ambao wamesikiliza Kiyama wengi nimeona wakiwa na tabasamu kubwa sana. Unadhani siri kubwa ya mashabiki wa Tawassan bin Jalala kuitikia Kiyama, unadhani siri kubwa iko wapi mwalimu?
Nafikiri cha kwanza ujumbe umefika, maana mpaka ikifikia hatua unaona watu wanasimama, wanacheza, wanasherehekea, ujumbe umefika pahala papohusika. Lakini sio tu pahala husika na wakati husika, kwa maana kwamba pengine inawezekana kuna watu hawakukiongelea, lakini leo tumepata bahati katika uwanja wa Tawassal, tumepata bahati ya kusikia. Kwa hiyo niseme tu kwamba imetokea, watu wamekubali, basi. Na kitu kingine ni mapenzi. Unajua kuna watu wanapenda kasda, unakuta hapa ni Mtoni, lakini kuna watu unakuta wanatoka Mbagala, wanatoka wapi huko wapi. Lengo ni waje wasikize kasda, wasikilize kasda, wasikize dufu zinapigwaje na nini. Ni mambo kama hayo.
Ulikuwa upo katika tamayur mpaka kufikia kwenye utunzi, labda je, tutegemee Mkuranga kwamba leo hii tumsikie katika kasida ya vinanda?
Kwanza katika principle zangu, kwa sababu hizi fani za watu kuna watu mafundi zaidi ya sisi, lakini katika plani zangu kwanza sikuhitaji kujulikana kwamba mimi ni mtunzi.
ndio,
Hata wanafunzi wenzangu darasani wanalifahamu hilo. Sikutaka watu wajue kwamba bwana Abdalla ni mtunzi. Lakini kwa Tawassal huu ni mwaka unafika watatu. Miaka miwili ya nyuma yote pia kasida mtunzi ni mimi. Kwa hiyo sikutaka watu wafahamu. Lakini tukija kwenye swala la vinanda, kiukweli kabisa wa dhati kutoka kwenye moyo wangu sijawahi kufikiria kufanya. Sijawahi kufikiria kufanya. Ni kheri tu kuendelea kufanya kwenye majambo kama hivi, kwa sababu tupo darasani, darasa linahitaji msaada wetu. Kwa hiyo tunafanya kwa sababu ya darasa, kuelimisha watu basi. Lakini tukiingia tena huko, maana yake sasa inatakiwa uwe official, ni kazi yako. Sasa sisi wengine ni waajiriwa, tumeajiriwa kwenye makampuni huko, tunafanya kazi za watu. Kwa hiyo ku maintain ule muda ule, uingie kwenye vinanda, utoke, uende kazini, kitu ambacho hakiwezekani. Naam.
Nikushukuru mwalimu.
Shukrani sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tulikuwa tukizungumza wa Abdalla wa Mkuranga ambaye ni mtunzi kaswida kabisa ambaye ametunga kaswida ya Kiyama hapa Tawassan bin Jalala.